Kuelekea mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo itachezwa Jumamosi ya Julai 2, maandalizi yanaendelea vizuri kabisa. Na kuelekea katika mchezo huo tunazitarajia timu zote mbili kwa maana ya Young Africans pamoja na Coastal Union kuweza kuingia hapa Arusha kufikia leo jioni. Lakini taratibu nyingine katika maeneo ya utawala nazo zinakwenda vizuri. Viingilio vya mchezo wenyewe itakuwa ni shilingi 30,000 kwa upande wa VIP A, shilingi 20,000 kwa upande wa VIP B na shilingi 10,000 kwa upande wa mzunguko. Eneo la VVIP ni eneo maalum ambalo litakuwa ni kwa ajili ya mwaliko. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanadhani kwamba wanayo sifa ya kuweza kukaa kwenye eneo hilo la VVIP, basi wawasiliane na TFF ili kuweza kupata mwaliko huo wa kuweza kukaa katika eneo hilo. Lakini maeneo mengine yote utaratibu wa namna ya kuingia, magari hayataingia uwanjani, magari yataishia nje. Kuna eneo maalum kabisa ambalo limetengwa kwa ajili ya parking ya magari yote mpaka ya viongozi. Kwa hivyo hatutarajii kuwa na magari ndani ya uwanja ukiondoa gari la wagonjwa ambalo lenyewe ni lazima likae ndani ya eneo husika, kwa maana sehemu ya ndani ya uwanja, lakini magari mengine yote yatakuwa yako nje. Tunatarajia kufungua mageti saa 4 asubuhi ili kuweza kuwaruhusu watazamaji, mashabiki kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wenyewe. Mchezo utaanza saa 9 kamili alasiri. Kama ambavyo tunafahamu kwamba huu ni mchezo wa fainali ambao kama matokeo yatakwenda sare baada ya dakika 90, maanake ni kwamba kuna muda wa nyongeza, na kama pia mambo hayo yatakuwa hayajamalizika, maanake tutakwenda kwenye changamoto ya penati, na ndio maana mchezo unaanza mapema. Kwa hivyo niwaombe wale wote ambao watafika Arusha kwa ajili ya fainali hiyo ya Azam Sports Federation kuweza kuzingatia haya ambayo tumeyasema. Tiketi zinapatikana katika ofisi za TTCL makao makuu hapa Arusha, lakini vile vile kwa siku mbili hizi, kwa maana leo pamoja na kesho, tiketi zinapatikana uwanjani hapa Sheikh Amri Abeid pamoja na makao makuu ya TTCL hapa Arusha. Siku ya mchezo tiketi hazitauzwa katika kituo cha uwanjani, lakini zinaweza zikapatikana maeneo ya pembezoni na uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia maeneo kama Sanawari pamoja na Kilombero ni maeneo ambayo pia siku ya mchezo tiketi zitapatikana. Kutakuwa na magari maalum ambayo yatakwenda katika maeneo hayo. Eneo la uwanja tayari limekwisha kamilika kwa asilimia zote. Kinachoonekana sasa hivi hapa nyuma unaona ni zoezi la kuendelea kumwagilia, kwa sababu ni zoezi la kila siku. Sio kwamba kumwagilia ni kwamba uwanja haujakamilika, lakini zoezi pia la ukataji wa nyasi ni zoezi la kawaida la kuweka uwanja sawa. Lakini maeneo mengine yote ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyiwa maboresho yanaendelea vizuri, na tunaamini kwamba kufikia leo jioni kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kukamilika kitakuwa kimekamilika.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho.
kili. Panda juu. Wewe wewe.
Oh, in! Wow.